Bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuhusiana na swala la mchezaji Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, ambapo tunafahamu mchezaji huyu ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2021 2022 akijiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club akitokea AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Yannick Bangala Litombo, raia wa DR Congo, ameweza kuingia katika headlines za vyombo vya habari hususan katika ile dirisha kubwa la usajili kuhusiana na mchezaji huyu kuto kutambulishwa kunako siku ya wananchi, ambapo tunashuhudia Yannick Bangala Litombo, Fiston Kalala Mayele, Mamadou Doumbia na Juma Shabani ni wachezaji wa kigeni ambao hawakutambulishwa katika ile siku ya Yanga Day iliyofanyika pale jijini Dar es Salaam tarehe 22 ya mwezi wa 7 2023. Kwa hiyo hii ikaweza kuzua taharuki kwa sababu mpaka sasa kunako klabu ya soka ya Yanga Sports Club hawajaweza kutoa taarifa yoyote kuhusiana na mustakabali wa wachezaji hao wanne. Lakini za ndani kwa upande wa Mayele ni kwamba mchezaji huyu ameuzwa katika klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri. Lakini kwa mchezaji Yannick Bangala pamoja na Juma Shabani imekuwa ni kizungumkuti, lakini habari kufikie ni kwamba wachezaji hawa walikuwa katika mgogoro na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hususan wachezaji hawa waliweza kupeleka barua kwa ajili ya kuvunja mkataba na klabu hiyo ya soka ya Yanga Sports Club, lakini Yanga wakaweza kugoma kuvunja mkataba wa wachezaji hawa, na Yanga wao malengo yao ilikuwa ni kutaka kuwatoa kwa mkopo, na wachezaji hawa walitakiwa kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate. Sasa ifahamike, Bangala kwa sasa anatua Azam Football Club. Sasa mara baada ya haya kuibuka kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi ameweza kufichua wapi alipo Bangala na Bangala anakwenda wapi. Jemedari Saidi anasema hivi: Bangala atua Azam Football Club, mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara wa msimu wa mwaka 2021 2022, yani Litombo Bangala amesajiliwa na mabingwa wa Tanzania bara wa msimu wa mwaka 2013 2014 klabu ya Azam Football Club. Jemedari akaendelea kusema hivi: Bangala ambaye pamoja na mkongomani mwenzie Juma Shabani hawako kwenye mipango Yanga msimu huu kiasi hawakuwa sehemu ya utambulisho wa wachezaji waliotambulishwa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kilichofanyika tarehe 22 Julai 2023. Habari za uhakika kutoka kwenye chanzo cha kuaminika kinasema Yanga watapokea shilingi milioni 100 kwa biashara hii. Bangala na Juma Shabani wameigomea Yanga kwenda kwa mkopo Singida Fountain Gate baada ya kutokea mgogoro wa kimkataba na nafasi zao kuzibwa na Yao Yao na Pacome Zouzoua. Azam itaondoa mchezaji mmoja wa kimataifa ili kumpa Bangala nafasi, huku Azam wakitakiwa kumaliza biashara hii haraka. Hapo awali, baada ya fainali ya FA Cup kule Tanga, Bangala alionyesha nia ya kujiunga na Azam kwa kuongea na viongozi wao, huku kocha wa Azam pia akionyesha kumuhitaji, lakini dili halikufanyika baada ya Yanga kuwaomba Azam kuachana na biashara ya Bangala kwa kuwa tayari walikuwa washampata Faisal Salumu ama Feitoto. Kwa hiyo habari kufikie ni kwamba mchezaji huyu Yannick Bangala Litombo ni swala la muda tu kutambulishwa katika kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Lakini kumbukwe Simba na wao pia walishawahi kuitaka saini ya mchezaji huyu, lakini mara baada ya kumpata Fabrice Luamba Ngoma, ndio hivyo kwa upande mwingine wameachana na dili la mchezaji Yannick Bangala Litombo, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la kiungo na anacheza kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo Bangala anatua Azam na kuondoka Yanga ni huenda tukasema ni pigo, lakini Yanga wana viungo wengi ambao ni mashuhuri, wenye uwezo wa kucheza katika eneo hilo. Tunamshuhudia Mkude amekwenda kurithi nafasi ya mchezaji Bangala Litombo. Shuka eneo la comments ka comment kuhusiana Yanga Sports Club Kuachana na Bangala na kujiunga na Azam. Usajili kwa upande wako umeupokea?